Karibu katika awamu ya pili, mtazamaji, taarifa zetu za KTN leo wikendi, huku mjadala ukiendelea wa iwapo mifugo wanafaa kuchanjwa ama la kwa ubora wa ngozi. KTN ilitembelea kiwanda cha viatu cha Romika chini ya kampuni ya Joseph Seibel kilichoko katika mji wa Diani kwenye kaunti ya Kwale kusaka majibu zaidi. Anavyoripoti Tobias Chanji, kiwanda hiki kilichoanzishwa miaka 4 iliyopita kimekuwa kikiuza viatu vyake ughaibuni, hasa kwenye mataifa ya Marekani, Kanada na bara Uropa.
Mamia ya wafanyikazi wamejikunyata katika kiwanda hiki wakipiga kazi. Kuna wale wanaoshona na wanaopakia na kupakua kwenye shughuli inayohitaji umakinifu. Romika ni kiwanda chini ya kiwanda cha kimataifa cha Joseph Seibel kilichoko Ujerumani, kilichoanzishwa miaka 138 iliyopita.
We are the largest consumer of grade 1 leather in East and Central Africa. We also have the privilege of being the first shoe company in East and Central of Africa to have exported over 200,000 pairs of shoes to the UK, to US, to Canada, and the whole of Europe. One beautiful thing about our shoe, like the shoe I'm holding, is that we are the largest supplier of Nordstrom.
Chumba hiki hupokea ngozi hizi ambazo ni za ng'ombe na kuzihifadhi baada ya kupimwa. Kutoka hapa, sehemu ifuatayo ni ya ukataji wa ngozi kwa viwango na umbo mbalimbali. Kila mfanyikazi ana bidii ya mchwa kuhakikisha ubora wa bidhaa hizi.
Specific room that we are in, it stocks everything that we need for what we call upper production. So that includes leathers that we use on the top and inside the shoe, and the things that are in between.
Sasa natengeneza kiatu. Kiatu yenyewe ni kiatu ya mwanamume na ni kiatu ni article yani vazi yenye nafanya.
Viatu hivi baadaye vinapewa umbo sahihi na kupitishwa katika chemba kadhaa zinazobadilishana ubaridi na moto kutegemea ngozi. Lakini je, chanjo kwa mifugo ina umuhimu wowote kwa ngozi?
The thing is, whether or not to be vaccinated as a shoe manufacturer is not the issue. For me is, am I getting the right quality of leather in Kenya? Remember, 90% of our cattle in Kenya are dairy. That means because they are dairy, it means they have udders. Because of udder sagging, when you slaughter the cattle, you get stretch marks because of the udders. So we're having a challenge as a shoe manufacturer that we've had to go an extra mile even from the tannery to get the high quality leather. So here it's not a issue of vaccination, it's about animal husbandry. How are the farmers trained to raise their cattle?
Kwa mujibu wa meneja mkuu, ngozi wanayotumia hapa si ya ng'ombe tu, bali pia ngozi ya kondoo inayotumika ndani ya viatu ili kuzuia harufu mbaya kwa wale wasiopenda soksi. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.